Na mashekhe wote kwa nafasi yake, nisimsahau mzee Jongo, wewe peke yako Sheikh Hassan Nu'mani wa Jongo, nisije nikaharibu kila kitu nikisipomtaja huyu. Lakini pia mwenyeji wetu, mwanzilishi wa hadhara hii, msimamizi wa hadhara hii, ambaye akishirikiana na shekhe wetu wa wilaya. Mimi niliamini mawaidha yaliyotolewa yalitosha sana, isije ikawa kama vile tamasha la mashehe. Lakini mimi sina maana wengine, lakini kwa sababu aliyeamua ni mkubwa, pia nahofia nsije nikaonekana mtovu wa adabu. Nachoweza kusema, kwa kuwa muda umekwenda, basi niseme sehemu ndogo ya aya ya sura ya pili, Surati al-Baqara, aya nambari 137. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Muda utoshi, uko mbele siendi. Wale wanatia story kule wanachafua hali ya hewa. Mfano una mfanowe. Mfano ukiwa mzuri utafutwa kizuri mfanowe ili kufananisha, na likiwa baya utafutwa mfanowe baya ili kufananishwa. Lakini pia baya uelekezewa kwenye jema ili kusimangwa. Kwani humuoni mwenzio we? Kwa nini usifanye kama yule? Mzee Jongo hapa amemtaja Sayyidu Sheikh Abdul Qadir al-Jailani Quddisa Sirru, na amemtaja Abul Hasan al-Shadhili Quddisa Sirruhu wa radiyallahu anhu. Lakini nachoweza kuwaambia Waislamu wenzangu, hawaliowataja huyu bwana mkubwa hapa Sheikh Jongo, Sheikh Hassan Nu'mani, katika hao hakuna hata mmoja mtume. Hao wawili hakuna mtume humo, na hao wawili hakuna sahaba humo. Lakini mpaka sisi tunawataja waliishi maisha ya wale, ndiyo maana wakafika daraja hiyo. Ni binadamu kama sisi, ni wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama sisi. Na ukitoka kwa mabwana wakubwa hao, kuna daraja nyingine zikafuata mpaka tunawataja mashekhe hawa kina Shekhe Mahamudu. Si yetu tuliokaa hapa tumekaa kufuata nyayo za waja wema waliopita. Hivi nyie wanasiasa, naamini mupo hapa na viongozi wa serikali, ufika wakati mkatajataja watu waliokufa, maana yake na si tufe au? Naamini mnawataja wale waliotangulia ili tusome kwa mema yao. Hayati anatajwa Mzee Nyerere, hayati anatajwa almarhum Shekhe Karume, na wazee wengine kadhaa wanatajwa, tusome kwao. Hii ni katika upande wa ujenzi wa taifa. Tuwe na uchungu wa nchi yetu. Basi kama wanavyohimiza watu wa serikali na wanasiasa, tuwasome watu wale, tuwe na uchungu wa ujenzi wa taifa letu. Ndivyo inavyotakiwa pia tuwataje waja wema, tuwe na uchungu wa dini yetu. Sayyidu Sheikh Abdul Qadir Quddisa Sirru, Sheikh Abul Hasani, Ikiwa Mwenyezi Mungu alikuwa akizungumza na Bwana Mtume Muhammad, hayo aliyosema Sheikh Ali Muhammad wa Mbwera, mwenyewe anapenda pale kidogo ujaze jaze ile mimskineu pale Mbwera. Sasa sijui kaka yangu Sheikh Shaban Kasim na yeye Mbwera we Mbwera tu. Mayahudi, Manasara walimchukia Mtume na Uislamu na Waislamu, bali walitangaza dunia nzima, ukitaka kutoboa kwa lugha za leo uwe Myahudi ama Mnasara. Walitangaza hayo, lakini alichokitaka Mungu sio hicho alichosema, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Bas, endapo kama na wao wataamini katika taratibu na mfumo kama ambao ninyi mupo nao, basi hakika na wao watakuwa wamefaulu, watakuwa wamewini, watakuwa wametoboa. Ichukue kama ilivyo kwenye upande wa dini, nenda katika daraja za dini. Hao wamefikia katika daraja hizo, makamati hizo za kitasawuf, wanatajwa ni mawalii wa Allah hao. Kwani wa uwalii waliufikiaje? Na sisi tukipita njia zile, na sisi tutafika daraja hizo. Si ajabu akapatikana Msukuma mmoja kama ndugu yangu Sheikh Masanja akawa walii wa Mungu. Si ajabu akatokea mdengereko mmoja kama Mziwanda akawa walii. Akapatikana mmoja katika sahabu gesi wa Makonde wa Makonde akawa walii. Ni zile daraja tu kufuata walizopita nazo nani? Waja wa Allah. Wala tusiadaike na viremba vyetu, makoti yetu, kanzu zetu, magari yetu, bodaboda zetu, majumba yetu, vyeo tunavyopeana. Hivi vyote si jambo. Jambo la msingi ni kupita nyayo za wale. Unaweza ukapewa jina kubwa, sifa kubwa, Doktor, Sheikhu Shuyukhi, Kutubul Aqtabi, Haikalil Anwari, Shamsu Shumusi, majina yote ukapewa, lakini kwa Mungu hujulikani. Yote ukayapa, Mungu hakujui wewe. Sasa njia nyepesi lazima ujulikane. Mara nyingi wanapenda kusema ni bora usijulikane duniani ukajulikana mbele ya Allah, kulikoni ukapambana wakujue watu duniani, wewe ni nani, wewe ni nani, mbingu haikujui. Inna lillahi. Njia nyepesi ya kutoboa 137 Bakara, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kurudi kule tu.
Hapo hapo.
Sote
ايش تعمل
sote wanapata tabu. Rafiki yangu Sheikh Uthmani aliontunza hapa ndio mwakilishi wa Sheikh wa mkoa wetu wa Pwani, lakini wanapata tabu sana. Niwe radhi Sheikh Uthmani niseme kidogo. Huyu ni mtumishi wa askari wa serikali, ni askari mkubwa kabisa huyu bwana, ana manyota tim tim, Sheikh Uthmani Mtasha, lakini ni khiriji wa Azhari Sharif Masri, ndiyo yani askari shehe, haridhiki na cheo chake, inspector, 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 inspector. Shehe huyu ana madigrii yake chuo kikuu cha Kiislamu Masri, amepanda do tena, mimi nilikuwa namshusha, sasa hivi ni ASP inspector, hiyo cha mtoto kwa lugha za leo, kapita kashafuta kwa mwalimu. Kwa nini na sisi tusitafute kupanda cheo kwa Mwenyezi Mungu ikiwa duniani kuna vyeo? Viongozi, nianze na nyie viongozi wa serikali, mwenyekiti wa halmashauri serikali, mkuu wa usalama serikali, katibu tawala na viongozi wengine. Nimemuona hapa kapiga tracksuit ya kinchi, mwenyekiti wa hiki kitongoji hapa kaja na katunza. Basi pia na vyeo vyenu hivyo, Mungu akupandisheni huko mliko, lakini msijitupe na huko mliko.
Dhiki kubwa tuliyokuwa nao, viongozi walioko serikalini waliokuwa sio Waislamu wanatamba kwenye dini zao na wala hawaoni tabu. Simtaji yule mkuu wa majeshi alipokuwa anataka kustaafu, kenda kutangaza kanisani na imerushwa kwenye mitandao Tanzania hii, sisemi huko. Lakini sisi Waislamu ukiwa katika cheo unajificha usijulikane. Inafika wakati mpaka tunahisi haya, mpaka kutoa salamu wengine wajui. Utamsikia mtu anasema salamaku, kasemaje huyu? Lakini Muislamu salamaku. Hapana, na kuombeni, kwa sababu shida yetu ni kuijenga nchi. Tuishike nchi, lakini tuwe na dini yetu na tuipiganie nchi kisawasawa. Wallahi Mwenyezi Mungu atatunyanyua. Tutanyanyuka serikalini na tutanyanyuka katika dini. Si vibaya ukakiri kwamba una makosa, wewe mwenyewe unajijua. Bali insanu ala nafsihi, sio mimi, mpaka wazee wetu hawa wanajua mimi nimekosea, nakosea mahala fulani. Rudi nyuma, jipange upya, anza upya, wallahi utanyanyuka. Ndio yale alosema Sheikh Ali Muhammad Mbwera, mshike mtume, shika nyiradi, hata ukiwa kazini kwako. Tuulizane, tunaingia maofisini kwetu japo kwa bismillahi? Tunaanza kusema a'udhu billahi? Hivi tunajua tunatanguliza mguu gani tunapoingia maofisini? Sio nyie tu, mpaka mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA, taratibu taratibu, maana ndio dini yenyewe. Anaingiaje huko ofisini? Au anaingia na maneno? Eh bwana, katibu upo hapo? Ndo anaingia ofisini hivyo, anaingia na maneno. Katibu yuko wapi? Hata bismillahi hakuna. Hapana, wenzetu walimshika Allah. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Mwisho mwisho, walimu zangu wa dini, nyiradi Allah Allah aliyosema Sheikh Ali, wama min alimin illa walahu wirdun waman la wirda lahu fahuwa qirdun. Uradi, nyiradi. Hakuna msomi yoyote mnawasikia hao wametukuka, imamu fulani, bali achana masahaba, isipokuwa kila mmoja alikuwa na uradi wake, na asiye na uradi katika maisha yeye sawa na tumbiri, kwa lugha ya kuficha ficha. Nikisema lugha ile ya Kiswahili nyepesi kila mtu anajua, ile ngumu kidogo, sema kama nyani hainogi, tumbili kidogo ya heshima heshima. Nyiradi mabwana, wakati tuliokuwa nao ni mgumu, hatuwezi kuchoropoka katika maasi kama hatujapenda nyiradi. La haula wala quwata illa billah. Tuongeze kasi ya nyiradi, zitaturudisha nyuma katika maasi. Lakini pia tunatafutwa. Leo unamsikia shehe kafatwa nyumbani, karuka ukuta, anakimbia askari. Inna lillahi. Shehe anaruka ukuta, anamkimbia polisi, anamkimbia mtasha. Kweli shehe? Haiwezekani, haiwezekani. We huna nyiradi, unaishi kibubutu. Utaongea naye, mtaelewana, utakwenda kwa wakati wako. We ni mtu wa Mungu kwa sababu we ni mtumishi wa Mungu, lakini pia unasimamia watu, na yule askari pia anatumikia watu. Unakosaje kuwa na lugha? Ongea naye. Lugha hatuna, maneno yanaisha. Huo hodari wa kushika maiki, ukimwona askari mtu anabadilika, anaogopa, utafikia kukutana na Jibrilu. Haiwezekani. Hivi ndivyo walivyokuwa. Aliniambia mtu mmoja, simtaji jina, Sheikh Muhammad Ayub, Allah yarhamu. Sheikh Muhammad Ayub aliitwa na mkuu wa mkoa huyo aliofika wakati huo, simtaji, nimetajiwa jina. Si tusifanye kwa sababu tusifananishe na wale hatuwezi, lakini natoa mfano tu, si tusifanye hivyo. Aliitwa na mkuu wa mkoa, alisema Sheikh Muhammad, ala, mimi nina shida naye, yeye akiwa na shida na mimi siaje, mimi siendi, mwambie sije, akiwa na shida aje. Mkuu wa mkoa alinyanyua mguu, alikwenda kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Lakini si mabwana tusifanye, hawakuwa mikoa wenyewe wengine wakisema hivyo jela. Wale walikuwa na haiba, zile nyiradi walizikuwa wanazipiga kweli kweli.
Mtu asema oh, nimemkosea shekhe, anakwenda. Lakini sisi hujaitwa huko kwenye benchi toka saa 5 unamtaka DCO toka saa 5 upo, unakutana saa 11 unaambiwa njoo kesho kutwa kwenye mabenchi. Hapana, nyiradi mabwana, nakuombeni sana. Wenzetu walinyanyuka kwa nyiradi, na sisi tusione tabu kunyanyuka, na inawezekana tukanyanyuka. Walitajwa sana vizuri kwa nyiradi, na sisi tutatajwa sana kwa nyiradi. Viongozi, ifike wakati tuwaoneshe mfano watu wetu wawe wanaona sisi tunapenda nyiradi. Huu ndio ujumbe wangu. Pale nilipowakwaza munisamehe, lakini nilipata tabu kidogo, lakini basi wa mambo yameyaweka sawa. Nikajua shekhe wa wilaya hajamuona, shekhe mwakilishi wa shekhe wetu wa mkoa kakaa chini pale, mimi nikawa napata tabu, kiti cha moto. Yani mimi Mziwanda mimi nakaa hapa, mwakilishi wa shehe wa mkoa kakaa chini kule, miguu ilikuwa inanicheza cheza. Alhamdulillah, umenisaidia bwana mkubwa, kidogo ndo nimeanza kupata amani. Utusame Shekhe Mtasha. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.